Min shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyiduna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama badu, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe pia kushare kwa watu wengine. Leo tunazungumza kwa uchache juu ya kampeni yetu zinazoendelea Tanzania. Kwanza tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba pamoja na kwamba kampeni zimeanza na pamoja na kwamba watu walibashiri vibaya kwamba watakiona, watakikomoa, watafanya nini, lakini tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba tangu zimeanza kampeni hizi Tanzania nzima zimeshaenea, lakini hatujasikia, na tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie iwe hivyo. Hatujasikia hitilafu yote iliyotokezea ya kumwaga damu na watu kupigana, hamna, zinafanywa kistaarabu na watu wote wanazifurahia, watu wote wanazifurahia. Kwa hivyo la kwanza tunashukuru kwamba Allah kujalia kampeni zetu hizi za Tanzania kwenda vizuri, na tunatarajia jirani zetu wa Kenya, na sehemu nyingine Afrika vile vile watachukua mfano wetu, na wao pia wataufurahia. Ndugu zangu, sisi kwanza Bilal Online TV inasikitisha sana, inasikitika sana. Na mpaka sasa hatujajua kwa nini inakuwa hivi, kwa nini inakuwa hivi, hatujajua kabisa kabisa. Na kila tukitafuta sababu hatuioni. Hivi kwa nini tunajiuliza, hivi kwa nini, kwa nini? Wanaharakati na vyama vya upinzani baadhi yao na mashehe na mapadri wamo wanaotilia nguvu, wamo wanaharakati, mashehe, mapadri, wanasiasa, wamo wanaotumia siasa za chuki, siasa za matusi, siasa za kumaanisha umwagaji wa damu wanazitumia ili mradi ipatikane vurugu, ipatikane hofu ndani ya nchi mbalimbali. Sasa mimi sijui kwa nini, na sioni sababu. Labda tuwaulize siku moja hawa wanaharakati na vile vile hawa wanasiasa wa upinzani. Kwa mfano kama hapa petu bado kuna wanasiasa wa upinzani bado wamo katika kushajizia vurugu, wanatilia mkazo vurugu. Bado kuna watu wengine mashehe, kuna wengine mapadri nao vile vile wanatilia mkazo juu ya vurugu. Ingawa tunashukuru Mwenyezi Mungu, sasa Watanzania wameshajionesha, wameshajiweka wazi kabisa kwamba wao hawataki vurugu, bali wanataka uchaguzi wa salama na amani. Lakini masikitiko zaidi yanakuja kwa mapadri na mashehe, kwa sababu umwagaji wa damu katika vitabu unaonyesha wazi wazi wale watu ambao wamefanya mambo ya umwagaji wa damu kwa watu wao, wamefanya umwagaji wa damu kwa watu wao, ndio watu ambao waliongoza kwa kulaniwa. Allah hakuna kitu anathamini kama damu. Damu ya mwanadamu inathamini sana. Sasa akitokea mtu akashawijisha kwamba watu wamwage damu zao, akatokea shekhe akashawijisha kwamba watu wamwage damu zao, tena kwa sababu gani? Kwa sababu ameona huyu shekhe kile chama anachokipenda, fikira yake yeye imempa kuona kwamba chama chetu kama watu wake hawakukubali kumwaga damu, basi chama chetu hakiwezi kikashinda. Kwanza tunajiuliza fikira hii kaipataje kwamba hawaiwezekani kwamba chama anachokitaka yeye, padri huyo au shekhe akaona yeye kwamba chama chake hakiwezi kikamata madaraka mpaka kianze kumwaga damu za wanachama wake. Kanisa lake, wale watu anaowataka yeye katika wakamata serikali ya nchi hii hawawezi wakapata mpaka kwanza watu wanachama waliomo ndani ya kanisa yake waingie ndani ya barabara wamwage damu zao, ndio hii chama chake anachokipenda ndio kitashinda. Shekhe naye akawa yuamini kabisa kwamba chama chake anachokipenda yeye kama Chadema au chengine kwamba hakiwezi kikashika mamlaka nchi hii mpaka watu wake wale anawapa mawaidha ya kidini waingie barabarani wamwage damu zao. Ndio hapo tena anaona mashekhe wanaona kwamba njia ni hiyo hiyo peke yake, na mapadri baadhi yao vile vile wanaona njia ni hiyo peke yake, na akawa yeye yuko tayari. Akawa yuko tayari.
Sasa hawa watu mimi ndio wanaotupa masuala zaidi, kwa sababu vitabu vimeeleza wazi Firauni sababu ya kulaniwa, Firauni sababu ya kulaniwa alimwaga damu za watu. Alimwaga damu za Bani Israeli, na wengi waliolaniwa, utaona moja katika sababu iliyofanya walaniwe, vitabu vyote, Biblia inasema hivyo na Qur'ani inasema hivyo, na hakuna kitu kwa manabii, hakuna kitu kwa mitume, hakuna kitu kwa Mwenyezi Mungu kinachokasirika kwamba anachokasirika Allah Subhanahu wa Ta'ala, anachokasirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kuona damu za watu zimemwagika. Suala la kumwaga damu ni jambo baya baya baya, na hata watoto wa Nabiullahi Adam walikuwa wako vingine, lakini baada ya mmoja kumwaga damu ya mwenziwe tena kwa sababu ya wivu tunachoyo, basi Mwenyezi Mungu alikasirika naye yule aliyomwaga damu. Na mara nyingi damu inamwagika kwa sababu ya wivu na choyo. Na sasa hivi kwa bahati mbaya mashehe na mapadiri wanaongoza kwa wivu na choyo. Ndio maana utamkutia padiri anaweza kusimama wazi wazi, yeye haendi kwenye umwagaji wa damu wala watoto wake hapeleki, lakini anawaambia wafuasi wake watoke wende wakamwage damu zao. Anajua hakika hakika kwamba hawa wakitoka, wakifika katika mistari ile ya vurugu, wanaweza wakapigwa na wakauawa na damu zao zikamwagika. Lakini yeye hana huruma, hana huruma, wala hajali, wala si mafunzo ya kitabu ya Biblia, wala si mafunzo ya kitabu ya Qur'ani kwamba sasa tuwatoe watu wetu eti iwe ndio sadaka au iwe kafara, yani chama hichi tunachokipenda sisi kiweze kushinda, lazima hawa watu wetu tuwatoe kafara, waende wakapigwe, wavunjwe miguu au wauliwe, ndio chama tunachokipenda sisi kinaweza kikashinda. Hii habari sijui inakuwaje. Na inasikitisha zaidi kuona wanaofanya hivi, wanaotilia nguvu jambo hili ni mapadiri, kuona jambo hili wanaotilia nguvu zaidi ni maaskofu, kuona mashehe na wengine katika Uislamu ambao wanajulikana kwamba alhamdulillah wamekisoma kitabu na wanakifahamu kitabu. Kinapinga, Qur'ani inapinga umwagaji wa damu ya watu, haifai kabisa kabisa. Allah alionyesha hasira zake zote baada ya mtoto wa Adam kumwaga damu ya ndugu yake. Kwa hivyo vitabu vinalani umwagaji wa damu, Qur'ani inalani umwagaji wa damu, Biblia inalani, Taurati, Injili umwagaji wa damu vinafanya nini? Vinalani. Sasa leo inaonekana ni ajabu kubwa, ni ajabu kubwa wale wanaosoma vitabu ambavyo vinawakataza kumwaga damu, badili ya kuambia watu wao kwamba hapana, mimi nawaambia mimi padri wenu, kiongozi wenu wa dini wa kiroho, na kwambieni fanyeni misingi ya amani. Kama mnakwenda kutia kura, katieni kura kwa amani, murudi kwa amani, lakini msije mkakubali kumwaga damu zenu. Shekhe naye akawaambia watu wake, haya basi nendeni, ikibidi kampeni nendeni, ikibidi kura nendeni, lakini Allah Allah, msije mkafanya mambo ya kumwaga damu zenu. Leo hawa wanaosoma vitabu ambao wanaona namna gani wamwagaji wa damu wamelaniwa, namna gani wamwagaji wa damu wamedharaulika katika vitabu Taureti, Injili na Qur'ani, namna gani wamedharaulika. Wao ndio wanaokaa katika madhabahu, wao ndio wanaokaa katika vibula, wakawaambia watu nendeni, nendeni. Tena wakiona watu wale wamepata shaka na amri ile, anawaambia nyinyi mmezidi woga, mimi sasa sisi tumezidi woga, wewe ulikuwa huna woga, mbona hutanguli mbele tukakufuata nyuma? Kwa hivyo hili ndugu zangu linasikitisha sana, linasikitisha sana, lakini tunachowaeleza watu, kwa sababu hizi ni fikra za wazungu, tumefahamiana. Na kama ni fikra za wazungu, hebu tuwatizame wazungu namna walivyo, tuwatizame wazungu wa namna walivyo. Tumtizame Trump alivyomfanyia yule kijana nani huyu Zelensky. Tumtizame Trump kwa sababu wao wazungu dini yao, tuelewe, dini yao ni pesa, hawana habari juu ya roho za watu. Na mtu yoyote atakayeelewana na wazungu manake naye lazima awe hana habari juu ya roho za watu. Trump alimsaidia Zelensky, alitoa pesa za Wamarekani kumsaidia Zelensky kwa kutegemea kwamba sehemu ile ya Warusi lazima itachukuliwa na Zelensky. Kwa hivyo wao wataidhibiti ile sehemu. Lazima wao watakuwa ni mabwana katika ardhi ya Warusi.
Kwa hivyo kwa tamaa ya mali hizo, kwa tamaa ya ardhi za Warusi, kwa tamaa ya kumhamisha, ya kuwaumiza Warusi mpaka wasarenda, alafu mali wakamate wao kina Trump, hii ndio ilimfanya amwambie Zelensky kwamba nitakupa msaada mpaka mwisho. Na Zelensky akaamini hivyo, na kwa kweli akakubali. Akakubali Zelensky, wakaanzisha vita. Baada ya Trump kuona tunapiganisha vita, lakini ndani ya vita hivi hakuna ushindi, Russia haiwezi kushinda, Zelensky Ukraine haiwezi kushinda, Zelensky hawezi kuishinda Russia, na pesa zake nyingi kashatoa, na hawa wazungu hakuna kitu wanathamini kama pesa. Hakuna kitu wazungu wanachokithamini kama pesa. Mbele ya pesa wako tayari kufanya lolote. Ndio maana leo unaona ulimwengu hautulii. Sasa alivyoona kwamba hawezi kufanikiwa na pesa zake nyingi ameshatoa Marekani, Trump akaona sasa tufanyeje? Akaona sasa amkamate Zelensky atoe pesa sasa za ndani ya nchi yake. Akamwambia, bwana we, mimi nimeshatoa hela nyingi kupambana na jambo hili na mpaka sasa hatujafanikiwa. Sasa ninakwambia unipe sehemu ya ardhi yako nichimbe mali. Unaona sasa, aliona huku akifanikiwa atapata mali. Kwa hivyo akakubali kuwatoa watu wake. Trump akakubali kutoa jeshi la watu wake likaumizwa. Zelensky akatoa jeshi la watu wake likaumizwa. Na wao wote huu ugomvi wameutafuta, sio kwamba ulikuwa una lazima, haukuwa na lazima, lakini wameuingiza kwa sababu wanajua ndani ya ugomvi huu watu wacha wafe, lakini wao watapata mali. Hizi ndio habari za wazungu. Sasa alipoona kwamba mali haikupatikana, sasa akamwambia nipe eneo lako lenye mali nichimbe mali. Na ule akakataa. Alipokataa kamgeuka. Basi alimgeuka kiasi ambacho sasa Zelensky ndani ya nchi yake akawa anapigwa, nchi yake inachukuliwa, hii hapana la kusema, lakini sehemu yake kubwa pia ya nchi yake imeshachukuliwa. Yeye Trump hana habari. Hana habari tena. Sasa, kwa sababu gani hana habari? Kwa sababu Zelensky akakataa kumpa mali. Kwa hivyo tuelewe sisi wa Afrika, mashehe muelewe, mapadri muelewe, kama mkishikamana na watu hawa, hawa roho zao zimeshabadilika kwa ajili ya mali. Kwa hivyo akapata hasara kubwa Zelensky. Na Zelensky aliona akikamatana na Marekani atapata mali, atapata utajiri. Sasa hasara imeingia. Kwa hivyo hivi ndivyo walivyo wazungu, lakini sisi wa Afrika hatuko hivyo. Kwa hivyo ikiwa leo padri, ikiwa leo askofu, ikiwa leo shekhe, ikiwa leo mufti au mtu yoyote ndani ya hawa watu wanaokiongoza kitabu, atakubali yeye kuwashawishi watu wake, atakubali kuwashawishi watu wake ambao wamemfuata kutaka kufunguliwa njia za kwenda mbinguni, wamemfuata watu wake ili wapate nasaha za kuingia peponi, wamemfuata watu wake ili wapate nasaha ya kumjua Mwenyezi Mungu. Halafu yeye akaacha habari hiyo, akaikata kabisa kabisa, akawa anawaongoza sasa ili wawe kafara. Wawe kafara na chama kinachosapotiwa na wazungu. Hao wafe, kile chama kinachosapotiwa na wazungu kikamate nchi, na ana imani haiwezekani chama kinachoongozwa na wazungu kama ni Chadema au ni chengine, hakiwezekani kushinda mpaka kwanza watumike watu wake kuuawa. Na yeye akafanya hivyo, hana tofauti na mzungu, hakuna tofauti. Kwa hivyo tunachosema ndugu zangu, wanachama, na tunazungumza Chadema kwa sababu wao ndio wanaoongoza, hawataki kampeni yoyote, hawataki nini. Wao wamekusudia ni kwamba lazima watoe watu wao, na watu hawana. Tumefahamiana. Ndio maana sasa hivi wanatumika mashehe sana na mapadri, kwa sababu Chadema haina watu, Chadema haina watu. Kwa hivyo kwa kuwa haina watu sasa, wamebidi sasa wale mashehe walioungana na Chadema wawatafutie watu wa kuingia barabarani wanaokubali kuuliwa. Sasa wakishauliwa wao ndio watapata nini? Wao watapata nini? Watoto wao watapata nini? Kwa hivyo tunasema ndugu zangu, lazima Tuwe makini sana. Leo ukitizama vita vinavyofanywa kwa wenzetu, wazee wengi wameuliwa huko. Zelensky hana wazee tena, wazee ndani ya nchi yake wote wameuliwa. Mabanati ndani ya nchi yake Zelensky, mabanati hakuna tena, wote wameuliwa. Watoto wameuliwa, vijana wameuliwa. Sasa na yote hiyo imekuja kwa sababu ya vita, wazungu wanataka mali. Sasa na sisi kama tutakubali tuitie vita nchi yetu, wa kwanza watakaouliwa ni wazee. Wazee watauliwa sana, vijana watauliwa sana, wanawake watauliwa sana, kwa sababu watakuwa hawana nafasi, hawana mahali pa kwenda. Basi itakuwa ndani ya nchi yetu imeshaingia vita na itakuwa sasa haina usalama tena. Kwa hivyo tunawaomba na tunawanasihi mashekhe, tunawanasihi mashekhe, tunawanasihi mapadri wasijaribu kuwashawishi watu wao eti waingie barabarani. Kwa sababu wakiingia barabarani ndio Chadema itashinda, na ikishinda Chadema, huyu padri yeye anafikiria ndani ya fikira yake, ikishinda Chadema basi Chadema ikikamata nchi, basi kuna mfumo fulani wa pesa yeye utakuwa unamfikia pale pale nini yake, kwa sababu yeye kashiriki katika kuwatoa watu wake muhanga. Na shekhe naye ndio hivyo hivyo, shekhe naye ndio hivyo hivyo, anapiga kelele hizo ili anajua yeye kama Chadema kitaingia ndani ya madaraka, basi yeye atakuwa na fungu lake linalotoka ndani ya mfuko wa Chadema, kila mwezi atakuwa anapewa. Hakuna kitu ambacho Allah anachokikataa, anachokichukia kama umwagaji wa damu. Kwa hivyo shekhe yoyote atakayeingia katika umwagaji wa damu wa watu wake, viongozi wake, akawashawishi mpaka wakamwagi damu zao, basi mahali yake yeye pabaya. Na padri yoyote, kwa sababu haya ni maneno ya vitabu, Haya ni maneno ya vitabu. Ukienda kwenye Injili utakuta hiyo, ukienda kwenye nini Taurati utakuta, ukienda kwenye Qur'ani utakuta waliomwaga damu za watu wote. Na tuelewe, nchi ikishaingia vurugu, watu wa kwanza wanaopata shida sana wazee. Na Mwenyezi Mungu anasema lau kama hii dunia hii haina wazee. Tazama Mwenyezi Mungu anavyowaheshimu wazee. Anasema Allah, kama lau kama ndani ya hii dunia haina wazee, huu ulimwengu ungeshakufuta zamani. Kwa hivyo wazee hawataki kutia ndani ya vitabu. Yoyote atakayetia vurugu ndani ya vita ndani ya nchi, ajue atawatesa wazee. Mwenyezi Mungu anawaheshimu waja wazito. Mwenyezi Mungu anawaheshimu watoto wachanga, watoto wadogo. Kwa hivyo tunaomba na tunanasihi wale watakaonasihiwa. Akikunasihi padiri, akikunasihi askofu, akikunasihi shehe, akikunasihi yani mwalimu wa chuo, mwalimu yoyote atakayekunasihi wewe mwananchi kwamba ingia barabarani umwage damu, basi ujue umesalitiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umwagaji wako wa damu kwa sababu ya mtu fulani unataka awe rais, hiko hakipo ndani ya Qur'ani, wala jambo hilo halikubaliki ndani ya Taurati wala Injili. Kwa hivyo tunawaomba na tunawanasihi mashehe waache ule mpango wao wa kuwanasihi eti watu waingie barabarani, kwa sababu wakiingia barabarani chama wanachokiingilia barabarani kitapata utawala, na kikipata utawala yule padri au yule shekhe anaona atakumbukwa sana na ataingia ndani ya daftari naye ya kupewa hela. Hela, hela, hela hazina manufaa yoyote kama wewe utawatia watu wako ndani ya barabara. Basi na wewe ukumbuke, hata kama utapata hela, lakini iko siku pesa hizo utaziacha na utaingia ndani ya mahakama ya Mwenyezi Mungu, ujibiwe ulipatwa na nini. Wewe hukuwekwa pale katika sehemu ya dini ili uwatose wafuasi wako waingie ndani ya kumwaga damu zao, lakini wewe umewekwa hapo ndani ya masala ya dini uwafundishe watu wako mpaka wamjue Mungu, wakapate ufalme wa Bwana, wakaingie peponi bila ya hisabu. Kwa hivyo mapadri na mashehe, hiyo ndio kazi yenu, sio kazi yenu kuwashawishi watu wakamwage damu. Hilo ni kosa. Ukiwa shekhe hilo ni kosa, ukiwa padri hilo ni kosa, na hata ukiwa mtu wa kawaida, wewe unasema bwana harakati. Na tunawaambia sasa, tunamaliza kusema nyie wana harakati, nyie wana harakati mnawaambia watu kwamba waingie barabarani. Nyinyi mashekhe mnawaambia watu kwamba waingie barabarani. Nyinyi mapadri mnawaambia watu kwamba waingie barabarani.
Nyinyi wanasiasa mnaoambia watu waingie barabarani wakaumie wakaumizwe ili ipatikane sababu ya nyinyi kupata madaraka, basi tunawaomba katika hapo kuingia, basi nyie kwanza muwe mstari wa mbele na watoto wenu, msituumizie ndugu zetu na dada zetu na mama zetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.